Wema sio?
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia tuko salama kabisa, tuko salama, tuko vizuri kabisa, umeelewa? Ndio nashukuru yani.
Nyie bila penalti mpate alama tatu.
Eh?
Nyie bila penalti mpate alama tatu. Upande wa pili wanasema hivi.
Yaani sisi klabu ya Simba bila penati hatupati alama tatu. Hayo ni maneno yao, kwani wenyewe penati wampata ngapi yani? Kuna mechi la Kagera wampata penati mbili. Penati nyingine sio penati, ikaja penati nyingine wakapata na penati. Kama penati sio maamuzi ya refari, basi na wenyewe wasinge nani wangekataa kuna nini kupata penati.
Ndio maana wenyewe wanasema penalti waga hawazitilii maanani sana.
Hawatilii maanani kwa sababu ndio zinaamua mechi. Kama mechi na Kagera wasingepata penati, wasingepata ushindi ule mwendelezo, kwa sababu kwanza wameanza kwenye penati kwa watu kwenye mchezo. Hiyo hoja haina msingi kwa sababu penati iko katika kikanuni, sheria ya nani, sheria ya FIFA iko kanuni. Na hao ndugu zetu lazima wawe na mambo mengi zaidi, umesia. Jambo la kwanza, jana si juzi wameandaa eti miaka 90 ya kuzaliwa. Unawauliza miaka 90 ya kuzaliwa kuna nini cha zaidi ambacho umekichukua?
Si makombe mara 30.
Hivi haya makombe hapa kubebwa bebwa hapa ndio kuna nini, kuna kombe hapa. Kama umeshiriki kwa muda miaka 30, yani miaka 30 umekuwa bingwa, tunakuja kwenye mahesabu sasa, si watu wa masuala ya uchumi.
Kalkuleta tena.
Kalkuleta zinatumika sasa pale.
Kwao.
Za kwao wenyewe sasa, mnaelewa. Zilizowashinda tunarudi hapa kuzitumia sisi sasa. Umechukua kombe mara 30. Umeshiriki mashindano hayo ya kwenda kutafuta nafasi ya kushiriki katika klabu bingwa mara 30. Umefuzu kufika fainali mara moja, umefuzu kufika robo fainali mara moja, umetolewa mwaka huu umetolewa, umeelewa? Ina maana katika miaka 30 wewe umefanikiwa mara mbili. Sasa nakuuliza wewe, hiyo ni faida au hasara kwa nchi?
Wenyewe wasema wanaanzia ndani kwanza waweke sawa.
Nakuuliza hiyo hasara, yani hiyo faida kwa nchi au hasara kwa nchi? Kwa sababu ili unavyokuchukua kombe hilo unataka kwenda wapi? Si kwenye mashindano ya kimataifa? Utuwakilishe. Sasa nakuuliza kwa nchi umetia hasara au umeleta faida, umeleta faida nchi? Ni hasara eh? Ndio maana tunaambia hawa ni makubwa zuzu.
Makubwa?
Makubwa zuzu hawa.
Kiaje tena makubwa?
Kwa sababu zuzu ni mtu kashakata mishipa, yani mishipa ya fahamu. Mtu yote ambaye akiwa zuzu, hata ukimvalisha nguo hivi hajui hata hisia zake azizi kama kavaa nguo. Anaweza akatoka kaenda kujitumbukiza kwenye matope dakika 5 kambadilisha nguo, ndio hivyo hivyo. Hawa wanashabikia kitu ambacho hakina manufaa na nani na nchi wala na wenyewe.
Ila wenyewe hao ndio wanaongoza ligi hao wao wanaosema.
Naomba niseme kitu kimoja, na ndio maana nakuuliza tena swali jingine. Mwandishi, umekuja kwenye maswali, tutaulizana maswali yapatikane majibu. Swali na swali huzaa jibu. Umeshaona Manchester United wanakata keki kwa sababu ya kutimiza miaka?
Wenyewe si wanafanya mara kwanza.
Nakuuliza. Umeshaona Barcelona wanakata keki kwa sababu ya kutimiza miaka? Umeshaona Real Madrid wanafanya nani kwa kutimiza miaka? Hakuna. Kwa sababu gani? Kwa sababu wako katika mpira. Hawa ni kikundi cha wanasiasa.
Kikundi cha siasa tena?
Kikundi cha wanasiasa, na mimi kwa habari nilizonazo za ndani, mwaka unaokuja kuna baadhi wanagombea ubunge, wanagombea ni kwa lazima afanye vitu kama hivyo kisiasa. Klabu ya Simba ni klabu kubwa. Klabu ya Simba ndio role model wa Afrika, East Africa hii hapa, umeelewa? Klabu ya Simba. Klabu ya Simba ndio ina maintain mambo yote ya kimataifa katika nchi ya Tanzania. Klabu ya Simba ndio muhimili namba 4, muhimili namba 4 kwa sababu kuna mihimili mitatu katika nchi, lazima ulijue. Kwanza kuna bunge, kuna serikali, kuna mahakama. Katika masuala ya michezo muhimili namba 4 wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hii nalirudia kila siku kwamba ni klabu ya Simba.
Sio wenyewe kweli?
Sio, ndio sisi.
Si ndio wenyewe wananchi?
Wale hawa umesia, ndio maana makubwa zuzu wakubwa kuzaliwa lakini ana chochote. Yaani sawa kama ndugu yako yuko Ulaya kule, umeelewa, bwana mdogo tu. Wewe si uko hapa nani uko hapa. Wakati familia inakusanyika familia sasa, yani kuteta jambo, wewe utaambia bwana chukua, yani chukua shoka kakate kuni wewe. Dogo kashaingia pale, dogo kashaingia pale, na maana watu wote wanamsikiliza yeye, baba yako mzazi anamsikiliza yeye, mama, wajomba, mashangazi. Wewe ukitokeza unaambia bwana utaharibu mazungumzo, wewe nenda kakate kuni hapo.
Ndio maana hata wenyewe kwenye baadhi ya maamuzi wamekuwa wanaangalia sana nyie maamuzi mkifanyiwa.
Ndio maana tunakuja kuchukua tairi kama yani ukiona kama sisi ni wakubwa kushinda wenyewe, angalia ili la swala la Chasambi. Swala la Chasambi kama ni mtu kama uko katika mpira umesia, unajua ni jambo la kawaida la kimpira, umeendelea mpaka hapo. Na vile vile napenda kutumia maiki hii hapa Kumwambia Ally Kamwe kwa sababu anachokifanya vile anafanya kwa idhini ya klabu ya Yanga. Yeye ni msemaji wa taasisi ya Yanga. Angefanya Haji Manara tungejua ni kubwa zuzu ile, kwa sababu ile Haji Manara ni kubwa zuzu tu ile.
Haji Manara Alafu ana jezi yake leo anampelekea.
Ni kubwa zuzu, na tutaangalia kama jambo la aina yote hizo hela wanazozichanga wakizipeleka hizo hela hizo, basi tunaweza tukaomba TAKUKURU wachunguze kwamba hizi rumors ambazo tunazungumza sisi kwenye kijiji cha Mwembe Simba kwamba wachezaji wetu wana mahusiano ya kuhujumu, yani hii upande wa pili wanahujumu klabu kwa kupitia wachezaji wetu. Tutataka TAKUKURU walichunguze ile jambo. Namwambia Ally Kamwe,
Kama leo kibegi cha maokoto akipokea Ladack Chasambi.
Naomba nielewe kitu kimoja, nisikilize kitu kimoja, unaelewa kwamba Ally Kamwe kama anataka kujichafulia jina na anataka aishie kwenye, yani aishie kwenye nondo, kwa sababu sasa anakwenda
Aishie kwenye nondo waweke
anaenda jela. Kwa sababu kisheria Ladack Chasambi ana mkataba wa miaka 3 na klabu ya Simba. Umeelewa mpaka hapo? Unavoenda kumchafulia jina, kuchapisha jezi ambazo hazina thamani, jezi ambazo unauza buku mbili mbili, umeelewa? Thamani yake ni yani, kwanza kuvaa jezi ya Yanga yani unajidhalilisha. Nisikilize kwanza kitu na nakuja huko huko. Kwa sababu klabu ya Yanga haina thamani kama klabu ya Simba. Tunaona kwenye kwenda uwanjani kule watu wanaenda kwa shilingi 500 kiingilio au buku. Klabu ya Simba huwezi kukuta watu wanaenda kwa nani kwa 1000 hata siku moja.
Si klabu kubwa inawasaidia.
Hauwezi kuwa na klabu kubwa ambaye umesia mshabiki anaenda kwa buku. Na ndio maana wanaenda mateja, wanaenda wezi wa simu, na ndio maana mtu mwenye mpira wake yule, kuna baadhi ya Yanga ambayo wakubwa kabisa mimi na wafahamu mashabiki, yani jamaa zangu wananiambia hatuwezi kwenda uwanjani, tuenda kukabwa tu kule. Hadi kama kaenda kutupelekea wezi tu uwanjani, umeelewa? Mtu wa starehe wa mpira anatoa 10,000. Angalia, nakupa mfano mdogo tu Mesia. Simba hatujaenda uwanjani kule kwenda kuangalia mechi na Constantino. Tumejazana hapa nani hapa Mwembe Makundi hapa, umeelewa? Lakini angalia vile vile kila mtu aliyekuwa anaangalia mpira pale, ukiangalia katika simu yake kuna shilingi 10,000 imetumwa kwenye nani, kwenye akaunti ya Simba. Nini maana yake?
Imechangia ule mchango.
Inaonyesha ukubwa wetu. Huwezi ukaenda kwenye starehe ya shilingi 500 hata siku moja. Yaani ukienda kwenye starehe ya shilingi 500 utaibiwa zaidi hata milioni 10.
Ipo hiyo.
Wewe una milioni 10 unaenda kwenye starehe ya shilingi 500? Wewe una akili? Ndio maana tunawaambia Ally Kamwe asitaki kuchokoza sheria. Mimi ni mwanasheria wa klabu ya Simba.
Wewe ni mwana?
Mimi ni mwanasheria wa klabu ya Simba. Namsubiria nione hizo hela hizo kampelekea Chasambi, na ndio TAKUKURU atakapomkamata atatiwa ndani. Tutasasa tuangalie taasisi yake, je, itamwekea wakili pale? Kwa sababu kwa kisheria ni kimfumo, mchezaji akiwa na mkataba hauruhusiwi hata mara moja mtu yani mpinzani hata kumpigia simu.
Si utani wa jadi ule?
Hakuna utani wa namna hiyo. Wale wanazungumza kama ni utani, lakini information kwa chini kabisa ndio wanaingia in deep kwenda kutoa hiyo inaitwa ni rushwa. Kuna mwaka mmoja marehemu Zakaria Sipopo alisha kuzungumzia katika media kubwa tena, alizungumzia kuna mmoja wa mawaziri alikuwa katika serikali ya kipindi ya awamu ya 5, anawasumbua sana wachezaji wetu kwa kupitia message, umeelewa? Tumemwambia kama anawataka wachezaji aje mezani tuwauzie, umeelewa? Kwa hiyo swala kama hilo akilifanya Ally Kamwe, tutalichukua na hili tutalijumlisha na lile aliyozungumza mwalimu Sipopo, tutaruka nao kisheria, na mimi na uhakika kabisa hapa tunaenda kuwafuta kabisa katika nani, katika ulimwengu wa soka.
Jezi wanauza sana za Chasambi upande wa pili.
Wache wauze. Umeelewa? Wache wauze kwa sababu akizungumza shabiki, yani nielewe kwamba mimi maana yangu kubwa, akizungumza shabiki hatuna matatizo nayo. Akizungumza Godi Yanga hatuna matatizo nayo. Akizungumza nani mwalimu hatuna matatizo nayo. Akizungumza mzee wa utopolo, hata akichapisha jezi aweke mpaka sijui nyuma, yani nyuma mgongo wake, hatuna matatizo nayo. Lakini ikizungumza taasisi kama klabu ya Yanga, akizungumza msemaji kabeba nembo ya taasisi ya Yanga, ni msemaji. Kwa hiyo Yanga ndio Yanga wanamchangia hela Chasambi.
Sio Yanga wote.
Sio maana yani uongozi wa Yanga ndio unamchangia hela Chasambi. Sasa kama uongozi wa hela wa Yanga unamchangia hela Chasambi, itaonekana hiyo ni rushwa ya kumuondoa mchezoni yani na Chasambi, na mwisho wa siku sisi tutamwambia nani Madam Zubeda Umesia aandae wanasheria na vile vile wanasheria wa Chasambi. Kwanza na taarifa za wanasheria wa Chasambi kwamba hili la kuchapisha jezi hili ni dili kwake yeye.
Dili kubwa sana.
Waniletee mimi hapa. Mimi waniletee hapa, tutapeleke mahakamani pale, yani bilioni 15 anachukua Chasambi.
Wamemtumia.
Wamemtumia kuuza jezi. Kwanza anatakiwa wanasheria wa Chasambi Nawaambia waangalie nani kafanya product hii hapa ya kuchapisha jezi. Watakapomchukua mtie mahakamani pale, ikiwezekana wanaongezee katika jopo la mawakili bilioni 15 Chasambi anachukua kwa upya asubuhi.
Za upande wa pili. Au ndio hizo wanazomchangia ili akija awampe?
Kwanza hana uwezo, yani hiyo hata kuchanganya hana uwezo hata kufika hata 500,000. Nacho kuambia ili tu chapisho ili hapa, kama mwanasheria wa Chasambi ananisikia aungane na mimi hapa, ndamuachia namba za simu aungane na mimi hapa, nimpe mchongo wa kuchukua hela kwa wapumbavu hawa, kwa sababu makubwa zuzu hawa.
Wazivune.
Tunavuna tu kwa sababu Chasambi kwanza kumweka Chasambi kwenye jezi ya Yanga kwanza kumdhalilisha. Kwa sababu jezi kwanza, jezi haina quality ya kuvaliwa na mtu aina yote ambaye mtu wa mpira. Kwa sababu jezi ina mambo mpaka mkalimani. Jezi ina mpaka mkalimani.
Mkalimani.
Ukivaa jezi unaambiwa bwana hapa umeona hii njia hii, hii njia kwenda Mkuranga. Ukienda sasa jezi gani? Hauwezi kuweka jina la Chasambi kwenye jezi ya Yanga ambayo haina thamani. Umeona mpaka hapo? Tutawashaki, na ndio maana nawaambia Ally Kamwe, ukipeleka hizo hela upande wa pili, yaani ukipeleka Leo ukichanga na tukiona umemkabidhi Chasambi, basi ujue pale jela inakuita.
leo hiyo wakichanga.
Namwambia kabisa, yani babake mzee nani? Babake Ally Kamwe mzee Kamwe ni rafiki yangu, lakini kwa hili atanisamee.
Kamwe.
Bora tukusane na mtia mahakamani.
Okay, shukrani.
Asante sana.